Hapa pia unaweza ukasema mtoto hadhalilishi. Pia kwa upande mwingine mtoto pia anaweza kudhalilisha. Kwa mujibu wa sheria, mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18. Tunasikia watoto wa miaka 16 wanabaka, wanatukana, wanadhalilisha. Kwa hiyo mtoto kisheria anadhalilisha na yeye, na akidhalilisha basi na yeye sheria haijamuacha, isipokuwa tu sheria inavyomweka mtoto na mtu mzima tofauti. Kwa hiyo huo ndo tofauti inakuja hapo. Lakini mtoto akibaka na yeye ataadhibiwa, mtoto akiiba na yeye ataadhibiwa, lakini tu adhabu zitatofautiana na za mtu mzima. Ndio maana wakati mwingine pia anapewa adhabu ya kifungo cha jamii, cha kutumikia jamii. Kuna wengine watoto ndo sasa hivi Zanzibar tunataka tuanzishe nyumba salama. Haya yote kwa sababu mtoto, hata mahakama za watoto askari hawavai fomu kwa sababu ya utoto. Mtoto akiona labda zile fomu ataweza kutishika. Ukienda mahakama ya watoto kuna picha za watoto, kuna picha zile, kuna kila kitu. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanafanywa. Kwa hiyo Bihindu, mimi nakushauri katika njia hiyo. Na wazee wengine ambao wana tabia kama hizi, labda watoto wao wagumu kusikia, basi tunaweza tukapata ushauri kama huu. Lakini la pili, anasema Bihindu kauliza swala la ardhi. Anasema mimi kipande changu kimechukuliwa na serikali. Je, nyinyi watu kutoka serikalini mtaweza kutetea?
Alfajiri niko Kendwa.
Serikali imesema kule ardhi yote maanake ni mali ya umma, eh? Lakini pia kuna taratibu zake za kuchukua hiyo ardhi. Sheria ya matumizi ardhi ya mwaka 92 imeeleza wazi, ikiwa serikali itachukua ardhi kwa maslahi ya umma, basi serikali itafata taratibu na italipa fidia. Leo labda hapa tulipo, labda palikuwa pana ni kiwanja cha mtu, ni ardhi ya mtu, lakini tunaona kwamba watu wa Kilindi wanapata tabu watoto wao na skuli. Serikali inaweza ikasema hili eneo Bwana Bakari ni eneo lako, lakini tunataka hili eneo kulichukua sisi kama serikali kuweza kulitumia kwa ajili ya skuli, kwa sababu hili ni maslahi ya umma, lakini tutalipa fidia. Kwa serikali itachukua eneo hili italipa fidia. Huo ndio utaratibu. Lakini kama mtu kachukua, maanake kuna taratibu zake. Ndio maana leo ukaja kusikia kama mtu kachukua, tayari kuna taratibu zinafatwa. Na ikiwa kachukua, maanake kuna taratibu zake, mkuu wa wilaya. Na ndio maana serikalini kumeanzishwa tume ya maadili ya viongozi wa umma, kwamba kuna sehemu ikiwa labda kuna kiongozi au kuna taratibu hazikufuatwa, mwananchi anaweza kupeleka malalamiko yake akasikilizwa. Na pale ambapo njia nyingine sasa hivi kuna nini? Kuna ule mfumo asema na rais. Maanake wananchi wengi tunaona kwenye TV wamechukuliwa maeneo yao na watu tu viongozi wamefanya nini, lakini baadaye wananchi wale wamerejeshewa. Kwa hiyo hizi ni njia ambayo sasa hivi ukiangalia awamu hii ya 7, awamu ya 8, ukiangalia tayari kuna hizo njia ambazo wananchi sasa tunaweza tukazitumia kuweza kupata ile haki ambayo sisi tunastahiki. Lakini pale ambapo inachukuliwa, basi taratibu zimewekwa kwa upana. Lakini jengine anauliza Bihindu kuhusiana na watoto wake, au sio yeye, Bihindu kauliza kwa niaba yake, hajauliza yeye mwenyewe, kauliza kwa niaba ya wengine. Watoto wake yeye labda wamesoma, lakini hawana mpaka sasa hivi, labda hawajapata ajira, wafanye nini? Tunafahamu duniani kote kuna changamoto ya ajira, lakini yeye kauliza afanye nini? Kuna mambo mbalimbali. Jumuiya ya NAPA, Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Kaskazini, wao wanashughulika na masuala ya msaada wa kisheria. Umepatwa na changamoto ya kisheria, unaenda kwao.
Lakini kuna jumuiya mbalimbali zinasaidia elimu. Hizi zinafadhili watoto ambao labda hawajasoma, kafika form 6 labda kamaliza elimu ya sekondari, anataka kwenda chuo, hana mkopo, hana nafasi ya kusoma mbele. Kuna taasisi zinakuja kama tulivyofanya leo mikutano, na kuna taasisi nyingine nazo zinaweka. Kauliza nyingine pia, mtoto wake labda anataka kuoa lakini hana mahari. Kuna taasisi ya ile Ali Hikma Kishki, kama mnafahamu, anatoa ufadhili kwa wa vijana ambao hawana mahari, hawana uwezo, anawapa mahari. Kwa hiyo kuna taasisi za dini, kuna taasisi mbalimbali zinasaidia. Kwa hiyo wananchi, tukisikia mikutano kama hii leo wamekuja NAPAC, kesho sheha anawezekana akatwita akasema kesho kuna taasisi ya elimu inakuja, wao wanazungumzia mikopo. Ikiwa tunataka mikopo, maanake watakuja taasisi ya mikopo. Jana nilisikia kuna baraza la mji, baraza la manispaa ni mji Kaskazini B, taasisi au jumuiya za vijana ambazo zinahitaji mikopo, kuna ule mikopo asilimia ule 10. Jana wameambiwa wanaitwa baraza la mji ili wakajue taratibu za kupata mikopo. Kwa hiyo kila mtu anakuja na mawanda yake. Kwa hiyo swala la mikopo ina maana liko la uwezeshaji na taasisi nyingine. Kwa hiyo wakija wale, ina maana wao watatoa zile fursa za mikopo. Wakija na wengine taasisi za dini, wengine hapa hapa Zanzibar wanasaidia watu. Kwa hiyo zile taasisi zinasaidia. Lakini hapa waigizaji wamekuja wamesema, leo mimi nimedhulumiwa ardhi yangu au nimemkopesha mtu 500,000, inafika miezi mitatu hajanilipa na hataki. Unaweza ukawafuata NAPA wakakusaidia, mamangu Bihindu, hizo 500,000 zako zikarudi, kwa sababu ndo nafasi yao. Kwa hiyo hayo nahisi niishie hapa, na mwenzangu atakuja kuyatoa fafanuzi yale mengine ambayo tunaweza tukasaidia. Lakini ushauri wangu pia kwa mtoto wako ambaye amemaliza hizo changamoto, mimi huwa nawashauri vijana wengi nao, nachowashauri vijana, na kutokana na soko la ajira kuwa gumu, huwa nawaambia wakajitolee sehemu mbalimbali. Inawezekana unaenda, kuna taasisi hizi, kuna watu wanaenda hawalipwi, wanaenda mfano anapata ile pesa ya nauli tu mpaka pale ambapo ajira atapata rasmi, na sisi tumetoka huko huko. Kwa hiyo unaweza pia ukamshauri mtoto wako, labda kama mfano hana ajira, basi asikae tu. Kama labda akakulia katika masuala ya bahari, basi akafanye uvuvi. Kama akakulia kwenye kilimo, basi akafanye kilimo. Kama biashara, unaweza ukampa mtaji, mwanangu we, basi nakupa 200,000, fungua kibanda cha tungule uuze. Kwa hiyo hizi zote ni ushauri, kwa sababu sote hatuwezi tukaajiriwa na serikali, sote hatuwezi.